Wewe mtu hakutaki si umwache.
Unasemaje wewe mbwa? Wewe unamjua wewe?
Simjui ila naona ni bona.
Ah, itabidi niende studio kabisa.
Taratibu.
Vipi tena ndugu yangu? Nyie vipi tena? Vipi, mbona sielewi? Latifa.
Angalia usije ukaumia tena.
Niko sawa mimi.
Angalia sasa usije ukajiumiza tena.
Kafanya nini Latifa huyu?
Nini boda boda ni.
Boda boda?
Amepata ajali kidogo.
Yaani boda boda huku, yaani akili hawana kabisa.
Unaona? Asante.
Haya sawa.
Ah, taratibu sana. Ah, unaitwa nani vile?
Latifa.
Ah, haya asante.
Haya sawa.
Angalia sasa taratibu hapa.
Mama jamani, anitafuta nini mimi jamani? Nishamwambia simtaki jamani, simpendi. Mbona analazimisha? Sasa hivi nimekutana naye kwa jana analazimisha nini kana hivi kweli mama hiyo ni yake. Nishamwambia simtaki bana. Ah, mimi simtaki. Nishakataa jamani, simpendi na simtaki na sitaki hata kumsikia.
Kelele pumbavu wewe. Utapata wapi mwanaume mwingine wa kukujali kama huyu? We mshenzi nini? Unataka upewe mimba uanze kunisumbua mimi hapa sasa hivi. Tena ukome. Mtoto usiokuwa na akili wewe, mwangalie kwanza. Mshenzi nini? Yaani mitoto ya siku hizi unaletewa unapata mwanaume mzuri ambaye anakujali, wewe unafanya mambo ya kijinga. Na huyo Romi ndo anayekuoa, mpumbavu wewe. Tena ukae kwa kutulia, usiniletee mimba zisizoeleweka mimi hapa, zisizokuwa na baba. Mshenzi wewe. Mitoto ya 2000.
Wa shemeji, yani hapa ninapokuambia. Yaani toka ile nilivyoachana na blaza. Alivyokuja hapa hivi mtaani akachukua mabegi yake na kuondoka. Alafu baada ya hapo hata kunipa info kwamba anaelekea wapi. Kwa hiyo mimi mwenyewe hata sielewi alipoenda.
Lakini wewe si ndugu yake jamani.
Ndugu yake sawa. Sasa unajua shemeji mtu mzima yule, siwezi kumfuatilia kwamba anaelekea wapi. Kila anapoenda siwezi kumuulizia. Unaenda wapi bro?
Sasa itakuwa ameenda wapi? Maana niachaje jamani? Sasa itakuwa kaenda wapi?
Ah, sijajua.
Jamani, yuko alipo sijui ananiwaza.
Yaani unajua nini shemeji? Mimi nahisi matatizo yote haya yanavyotokea sababu ni wewe. Kwa sababu gani? Wewe upo kwenye ndoa, hujataka kutulia. Haya, upo kwenye ndoa, umeenda tena umemchiti mmeo, wakaanza kutoka na blaza. Unaona? Kwa kile pale ndio kimepelekea ile changamoto iliyotokea mpaka blaza anaondoka. Wewe ndio chanzo. Maana blaza kahisi kwamba nikibaki hapa yule mume wake yule anaweza kafanya kitu chochote, labda akamuitia wauni, unajua. Na ndoa siku hizi mshikaji akikupenda alafu baada ya hapo kajua unamchiti, anafanya kitu chochote.
Sasa wewe hujui. Maana mimi nampenda. Mimi mwenzako nimeolewa. Lakini simpenda hata mume wangu. Nampenda yeye, mimi nampenda lake. Yaani wewe hujui tu ile ndoa. Yaani mimi nimeolewa tu maisha magumu. Lakini mimi nampenda lake.
Sawa, lake unaweza kuwa unampenda. Ila sasa unajua ukishaolewa unatulia na mmeo. Unajua hivi. Huwezi kusema kwamba ushaolewa alafu baada ya hapo tena sijui ukapenda mtu mwingine, si unajua kwa changamoto kwenye ndoa yako. Yaani mimi labda hapo cha kushauri tu shemeji yangu, unaona? Yaani kwa blaza, hebu jaribu tu kuachana naye. Yaani tuseme yani ile hisia uliokuwa nayo mwanzo ya kusema kwamba unampenda nini, yaani vile vitu hebu anza kuvisahau mdogo mdogo. Maana kwenye swala kusema kwamba wewe upo kwenye ndoa alafu tena ndo kama hivyo changamoto imetokea, alafu baada ya hapo useme tena bado unamwaza kakaangu, utamweka kwenye matatizo. Unajua kakaangu ataingia kwenye changamoto kubwa, alafu ukija kuangalia mi ndo mtu nayemtegemea.
Mimi nitaweza kweli?
Utaweza tu, jitahidi shemeji yangu. Yaani hata usiwaze. Kwani umetoka umefikia umri huu hapo, mpenda watu wangapi? Jitahidi tu kumsahau.
Ila basi kama akikutafuta, akikupigia, niambie basi maana yes, siwezi nikakaa bila yeye.
Au sio?
Niambie tu akikutafuta.
Okay, usiwaze. Mungu atajalia kama akija kunitafuta. Mimi kuhusiana na taarifa zozote zitakazokuwa zinaendelea juu yake, nitakuwa nakufikishia shemeji, usiwaze. Najua unampenda kaka yako.
Aya basi kwa heri.
Usiwaze shemeji. Tazidi kuona.
Taraka nginja nginja, taraka nginja nginja. Mwaka huu watu lazima waachike. Lazima na bado.
Hivi watu watoto wanataka nini mimi?
Tena nilikuwa nakutafuta bibi, Michu la tope. Wewe msungo, tena nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba, leo umeshajaa kwenye 18 zangu. Hivi mwanamke gani wewe ambaye hutulii na mumeo kutwa kudangadanga na wanaume ambao hawakupi faida yoyote? Wanakusaidia nini hao wanaume?
Kwa hiyo wewe ndo wangu inakuuma eh? Hey, wewe ndo umempa maneno ya umbea mume wangu, umempa umbea kuhusu mimi naingiza watu ndani eh?
Na bado mwaka huu lazima utapewa taraka bibi. Yaani hiyo twera tu.
Unasemaje?
Hey.
Yaani wewe naona unijui vizuri. Subiri nikuonyeshe.
Na bado bibi.
Subiri nikuonyeshe shughuli. Au nijui vizuri.
Utanionyesha kitu gani bibi wewe?
Taratibu basi.
Ah, usinifundishe kazi.
Sasa unaniumiza, nisikufundishe kazi unaniumiza.
Sasa nisikuumize vipi? Sasa nikiacha kukukanda na utakukanda.
Kanda taratibu sasa, ukandaji gani huo? Mtu si unagusa tu hivyo eh. Kanda hivyo hivyo. Yaani jamaa sio kanda kaniue. Yaani watu wengine mtu anakupiga anadhamiria kukuua. Yaani kuna upigaji wa kumfunza mtu na kuna ule wa kuua, umeona? Masa wa upigaji ule, umeelewa?
Jamaa,
Mtu wa eti jamaa nani bajaji sijui bodaboda.
kwa hiyo umepigwa ndugu yangu, kwa hiyo unanificha.
Wewe mkausheni kanda.
Sio nikukaushie, umepigwa.
Sasa kinachokuchekesha nini?
Sasa kinachonichekesha.
Wewe hujawahi kupigwa kwani?
Sasa wewe umepigwa na nani? Nani kakupiga?
Wewe acha.
Eh?
Kia mimi yule sister yule nimemkuta anafanya nini? Anasumbuliwa na jamaa. Anamnyanyasa binti. Anamforce tuondoke, mtu hataki. Twende twende. Wewe mtu hataki anamforce. Nikasema nini? Huu sio unyanyasaji. Nikamwambia bro, mwache.
Sasa kwa nini unaingilia mambo ya watu?
Sasa ni mtu wewe ukute dada yako anavutwa vutwa utabaki utaangalia. Nikaingilia. Ah, jamaa jau sana.
Sasa wewe ndugu yangu, wewe unaingilia kesi za watu zisizokuhusu.
Sikia, ngoja bwana niumiza.
Huko nini unaingilia kesi za watu zisizokuhusu?
Kesi zinahusu nchi huru.
Kwa hiyo kama nchi huru ndio unaingilia kesi za watu, wale mtaa mzima wanawajua wale mapenzi yao jinsi yalivyo kama wakuja. Wewe unaingilia kesi za watu zisizokuhusu na kilichokutuma kieleweke, ndio maana amekupiga yule mshikaji.
Achana hayo. Leta najikanda mwenyewe sasa hivi.
Sasa mtulia bwana.
Leta nijikande, tulia. Ngoja mimi
Kwa jamaa yangu kupiga nani?
jamaa anaonekana yani kama alikuwa anamtaka ule demu afu demu hataki, umeona?
Ah, yupo na demu fulani hivi mchauko mchauko.
Si yule demu nilokuja naye hapa ndo alikuwa anamsumbua. After that mcharuko mbona.
Mtaa mzima wanajua kama yule demu ni mtu na mtu wake wale. Sasa wewe kilichokufanya wewe uingilie mapenzi ya watu wakati wananyanyasana wenyewe kijinsia, nani amekwambia uingilie?
Afu yule demu anasema anaitwa nani?
Wewe jina lake la nini?
Sasa alituambia pale anaitwa
Anaitwa Latifa.
Latifa yeye.
Mtaa mzima unamjua yule. Yule demu anaitwa Latifa. Eti wanasema mamake mchawi. Oh, tulale. Tulale.
Karibu mwanangu.
Asante sana, asante sana. Oe.
Maka.
Fresh.
Vipi, mbona kinyonge?
Hamna, si nimepoa hapa, nimetulia tu. Hamna pa kwenda, si unajua ugeni tena.
Ngosha.
Ndio. Yes.
Anaitwa Lucky.
Ah, anaitwa Lucky.
Huyu familia yangu, kicha wangu, askari wangu huyu. 45.
Ndio, 45 kodi. Namba chafu.
Sasa nataka tukamwonyeshe yule jamaa aliyokupiga wewe.
Yes.
Tukamfundishe kazi, tukampe na adabu. Kwa nini akupiga familia yangu?
Sawa sawa.
Ila mimi jamaa simekwambia achana naye yule.
Niachane naye vipi wakati wa familia yangu? Yaani familia yangu upigwe mimi ninyamazie tu. Yaani ninyamaze tu kisa wewe umepigwa. Siwezi kufanya hivyo.
Ndio, ndio.
Hiyo juu yako umeelewa? Kama umeamua ni juu ya mimi sitaki kushirikishwa.
Nataka tukamwonyeshe huyo jamaa kwamba Mbagala Chamazi ni yetu sisi. Alafu siku hizi wananiita Duli mtaalamu. Wananiita Putin.
Lazima tujue sisi ndio machizi boti. Hatunaga mbambamba bro. Sisi mamba, sisi tunanuka mavi.
Ngosha.
Sisi machizi boti.
Njoo tuongee, njoo tuongee mambo.
Yes.
Sasa Ngosha, nakutuma kwa jamaa ukamfundisha adabu.
Ndio, ndio.
Yaani kampige.
Ndio.
Kampige.
Ndio. Ndio.
Nataka midamu tu mwanangu.
Namaliza. Mamba.
Nakufahamu, punguza hasira, punguza Punguza.
Yes. Oh, of course.
Yes.
Namaliza.
Ndio, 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 ndio. Sikia sasa, sikia sasa.
Yes.
Nataka huyu jamaa kumfundisha adabu. Alafu ukishamaliza kumpiga, ukishamwaga mwaga midamu, mwambie amekutuma ni Duli mtamu.
Sawa, Sawa, sawa. Sawa, sawa. Yes. Lazima.
Mwenye mtaa wangu, mwambie Duli mtamu kakutuma.
Piga piga mkono hapo ni. Unampiga kamata, unanyaka kabisa hivi unamkanda.
Sikia, punguza sasa, punguza sasa mizuka.
Yes, sawa, sawa.
Hapo mwanajeshi wangu wewe una mizuka tatizo.
Sawa sawa sawa.
Haiwezekani amuumize ndugu yangu. Yaani mimi ndugu yangu mimi namkanda na mwanadi huruma.
Ndio.
Sasa sikia.
Haiwezekani.
Sikia, sikia.
Ndio, ndio.
Nataka yule jamaa akalazwe.
Ndio.
Wewe nenda.
Hilo hamna shida. Hilo tunamaliza. Lazima
Oh, bye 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 mwanangu, askari wangu. Sasa wewe nini? Wewe nenda. Alafu mimi Mimi ile hela mnyweso nitakutumia kwenye simu.
tunamaliza. Yes.
Opo. Wewe nenda mwanangu. Ah, inatosha, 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 inatosha askari wangu. Una askari wangu mie. Inatosha sasa.
Namaliza.
Eh, kamalize.
Naenda nikutafune.
Ah, baridi.
Sasa ndugu yangu, jiandae uende ukakusanye madeni yetu. Unacheka?
Mama bana. Mama nimechoka sasa. Na mimi nimechoka kuzunguka zunguka. Huyo mama na yeye nimeenda pale. Wewe unadhani yani wewe unadhani na ile jua.
Odio.
Karibu baba.
Ah, asante. Kwema.
Karibu sana. Salama za huko?
Salama, shikamoo.
Mara baza mihangaiko.
Ah, salama.
We Latifa. Mwenzio kakufuata wewe unaingia ndani kwa sababu gani? Hebu rudi huko uje uongee na mwenzio. Baba, kwa niwapishe kidogo.
Asante.
Hebu rudi bwana kwa mwenzio huko mkazungumze.
Latifa, kwa nini unanichukia sana mwanamke?
Ni kwa sababu sikupendi.
Mimi najua kweli unipende, lakini mimi nakupenda mwenzako. Nakupenda sana Latifa.
Hizo sio shida zangu. Hivi wewe mwanaume mbona king'ang'anizi sana wewe? Kwani umezunguka kote huko jiona wanawake wengine mpaka mimi tu?
Latifa, macho yangu yameona wanawake wengi sana, lakini moyo wangu umekuchagua wewe. Niambie nifanye nini ili uwe na furaha mwanamke?
Kama unataka niwe na furaha, naomba ukae mbali na maisha yangu.